Moja kati ya vitu ambavyo nataka uelewe sana katika kipindi hiki, hasa ninapofundisha somo hili la utoaji, si kwa sababu nataka kuleta hukumu katika maisha yako. Maana mara nyingi sana watu wanadhani ya kwamba tunataka kuleta hukumu katika maisha yao. No. Hata jana wakati ninawaombea na wakati ninawafundisha, sikuwa nataka ujihisi kuhukumika. Maana kama tunahukumika, kama kuna mahali tunakosea, ni kwa sababu Mungu anataka kutupatia nafasi ya msingi sana kuweza kutengeneza. Kwa hiyo sitaki sana uanze kuhukumika. Lakini cha pili ambacho nataka nikiweke sawa sawa ni kwamba hatutaki kuleta somo hili kama sheria, kwa sababu utoaji wa Agano Jipya ni tofauti sana na utoaji wa Agano la Kale. Kwa hiyo wakati mwingine unaposikiliza masomo haya, hasa somo la utoaji, mara nyingi sana watu wanadhani ya kwamba linakuja kama sheria. Na ndio maana utaona jana nimekuwa nikitumia zaidi shuhuda za kile ambacho kimetokea katika maisha yangu kama njia ya wewe kuweza kujifunza katika namna ambayo nataka uweze kujifunza. Bwana asifiwe sana. Na hili ni moja kati ya masomo ambayo yana mchanganyiko mkubwa sana katika zama tulizonazo. Na mchanganyiko wake mkubwa unatokana na mindset ambayo iko pia duniani kuhusiana na swala zima la fedha. Fedha kutoka mikononi mwa watu kuiachilia sio jambo rahisi sana. Wengi wanakuwa very stingy, na jana nilizungumza sana kidogo kwa habari ya roho ya choyo. Na kwa sababu ya hali hii ya roho ya choyo na kutokuamini katika swala zima la utoaji, wengi wao wanajitafutia wepesi wa kuchomoka au njia nyepesi za kuchomoka kutoka katika somo hili. Na hili somo limekuwa na walimu wengi sana, wengi. Na wengi watakufundisha nadharia za darasani, wengine watajifundisha nadharia tu za vitu ambavyo hata hawana experience navyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimemwomba Mungu kwamba nikufundishe kitu ninachokiishi na ambacho mimi nimeona kinatoa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama kimeweza kufanya kwangu, kwenye familia yangu, kinaweza kikafanya kwako na kwenye familia ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka utoke katika utoaji wa sadaka wa mazoea. Maana sehemu kubwa sana ya watu wengi wanaotoa sadaka wanatoa kwa mazoea, na wengine wanatoa tu kama nilivyosema jana, kwa sababu kuna kipengele tu cha sadaka katika ibada. Sasa ukiwa unatoa sadaka kwa sababu kuna kipengele tu cha sadaka katika ibada, unapoteza maana nzima ya utoaji wa sadaka. Sadaka unayoitoa ni lazima ikuletee matokeo. Na kuna wengine ambao wanasema, kwa mfano, Yesu Kristo alishamaliza sadaka. Of course tunajua Yesu Kristo ni moja kati ya dhabihu kubwa sana, na ndio dhabihu ya pekee ambayo Mungu aliiruhusu itokee ili kuweza kumkomboa mwanadamu. But it did not substitute our giving. Haikuondoa nafasi yetu ya utoaji. Na usijewahi kuchanganyikiwa katika hilo. Maana wengine wanajificha katika kichaka hicho cha kwamba Yesu Kristo alishatolewa kama sadaka, kwa hiyo sisi hatuhitaji kutolewa kama sadaka. Vizuri sana. Hatuhitaji kutoa sadaka. Hatuwezi, hakuna ibada isiyokuwa na utoaji. Ibada yoyote ili ikamilike lazima ina utoaji. Na utoaji ni sehemu, kama nilivyoanza kuzungumza jana, ya kuonyesha namna yetu ya heshima, adhama na ibada tulionayo kwa Mungu wetu. Mtu anapotoa sadaka anaonyesha heshima, adhama na ibada alionayo kwa Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Na pamekuwa na debate kubwa sana katika zama tulizonazo leo kwamba hakuna utoaji wa fungu la kumi. Fungu la kumi ni sheria na vitu vya jinsi hiyo, na tutoe kwa ukarimu, tutoe kwa ukarimu. Mimi nawaambiaga watu tuwe very simple argument. Kama uwezi ukatoa fungu la kumi, uwezi ukanidanganya habari ya utoaji wa ukarimu, kwa sababu fungu la kumi ni chini sana ya kiwango cha utoaji wa ukarimu. Kwa hiyo kama we are debating kutoa fungu la kumi, then we cannot talk about generous giving.
Kwa sababu kwa mfano mimi nikiwa na shilingi 1000, fungu la kumi ni shilingi 100. Uwezi ukasema wewe uliyetoa 100 umetoa kwa ukarimu zaidi ya mtu aliyetoa shilingi 300 katika hiyo 1000. Aliyetoa 300 ametoa kwa ukarimu zaidi ya aliyetoa shilingi 100. Kwa hiyo kama tuna debate kutoa shilingi 100, then hatuwezi tukazungumza habari ya kutoa shilingi 300, kwa sababu 300 ni ngumu zaidi. Utoaji wa ukarimu ni mgumu zaidi kuliko utoaji wa fungu la kumi. Na ndio maana nawaambiaga watu ni rahisi utoaji wa fungu la kumi kuliko utoaji wa ukarimu, kwa sababu utoaji wa ukarimu ni mgumu zaidi. Unakutaka ufanye zaidi ya kawaida, unakutaka ufanye zaidi ya mazoea, unakutaka ufanye zaidi ya sheria. Lakini jambo la pili ambalo lazima tulielewe tunapofundisha au tunapozungumzaga habari ya utoaji, na hasa tunapozungumza habari ya fungu la kumi, ni kwamba if God was pleased, kama Mungu aliridhika na watu kumtolea sehemu ya kumi ya mapato yao. Sasa hicho ni kiwango cha chini kabisa cha utoaji wetu. Ni kiwango cha chini kabisa cha utoaji wetu. Na hata mtu anapoanza kuzungumza kwamba nataka nimtolee Mungu kwa ukarimu, lazima pawe na mahali ambapo tunaanzia utoaji wake. Pawe na mahali. Ukarimu unaupima kutoka wapi? Generous giving unaipima kutoka wapi? Tunaipima kutoka katika the minimum ambayo Mungu aliiweka, ambayo ndiyo fungu la kumi. Kwa hiyo katika Agano la Kale, the minimum, kiwango cha chini ambacho Mungu alikiweka kilikuwa kiwango cha utoaji wa fungu la kumi. Kwa hiyo kutoka pale tunaweza tukaanza kuzungumzia utoaji wa ukarimu, kwa sababu unajenga juu ya kile ambacho kilikuwepo cha kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa safari hii sikutaka sana kwenda kwenye utoaji wa categorical, yani wa hizi makundi ya sadaka. Mimi sikutaka kwenda huko, lakini nilikuwa nataka nikuonyeshe tu utoaji wa kiagano, covenant giving, Covenant giving, ya kwamba unaweza ukafika mahali una agano la utoaji, na hicho ndicho kiwango ambacho mimi nataka utembee nacho, kiwango cha agano la utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha agano la utoaji, na ni muhimu sana tufike hapo katika utoaji wa kiagano, a covenant giving. Sasa leo nataka nitoe nguvu sana katika hii covenant giving. Haleluya. Na najua nina wanafunzi wangu nilikuwa nao jana ambao wengi wao bado hawajafika. Bwana asifiwe sana. Sasa nikianza najua nitawaacha njiani. Kwa hiyo mniruhusu nifanye marejeleo, marudio machache kwa dakika kama 5, ili niwape nafasi wale ambao wanatoka maofisini, ili ninapoanza kile ambacho ninataka kukianza leo, ninaanza pamoja nao. Amina. Tuko sawa eh? Nifanye marejeleo na wewe uweke notes zako vizuri leo, si ndio? Sawa, sawa. Tulisema hivi, utoaji wa kiagano au kusanyiko la watoaji wa kiagano ni kusanyiko mahususi kwa ajili ya wale wanaotaka kutoa au kuwa sehemu ya wajenzi wa ufalme wa Mungu, kuwa wabia katika sehemu ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Nikasema kusanyiko hili ni mahususi kwa watu wanaotaka kuwa watoaji wa kiagano katika ufalme wa Mungu, a covenant givers, covenant givers, watoaji wa kiagano. Na nikasema tunapozungumza kwa habari ya utoaji katika ufalme wa Mungu, tuliona ya kwamba ni namna ya Mungu ya kuachilia ugavi au provision katika maisha ya watu. Tunapozungumzia utoaji katika ufalme wa Mungu, unapotoa ndio namna umefungulia mlango wa kuachilia ile provision ya kimungu, ugavi wa kimungu kuja katika maisha yako. Na tukaona ya kwamba Mungu ametengeneza mfumo wa namna ya kuleta rasilimali fedha au mafanikio katika maisha ya watu kupitia utoaji. Yaani kwa kadri tunavyotoa, Mungu ni moja kati ya mifumo aliyoiweka. Kwa mfano, mfumo wa leo wa kidunia na ambao pia ni mfumo wa kimbingu wa kupata fedha ni mfumo wa kufanya kazi. Na ndio mtamsikia kila mtu ya kwamba sina kazi, natafuta kazi niajiriwe, kwa sababu anajua akiajiriwa ndio mfumo utakaomwezesha kupata fedha katika maisha yake. Sasa vivyo hivyo mfumo wa kimbingu wa kuachilia ugavi, kuachilia fedha na rasilimali mbalimbali katika maisha ya watu ni kupitia utoaji. Kwa hiyo unapotoa unampa Mungu nafasi ya kubariki maisha yako, na anapobariki yale maisha yako analeta maongezeko, analeta fedha, analeta rasilimali zaidi katika maisha yako. Kwa hiyo utoaji ni mmojawapo au ni moja kati ya mifumo ya kimbingu ya namna ya kuleta rasilimali, fedha na rasilimali nyingine katika maisha ya watu. Na tukasema hivi, watu wanaposikia habari za kingdom financing au kuwa wabia katika ufalme wa Mungu, wengi wao huwa wanadhani ya kwamba wao wanakuja kutegemeza ufalme wa Mungu. Nikasema sisi hatuna uwezo, we don't have capacity, hatuna uwezo wa kumtegemeza Mungu kwa sababu Mungu anajitosheleza. Na kimsingi yote tunayoyatoa katika madhabahu huwa Mungu karuhusu wachungaji na viongozi wa kanisa wayatumie kwa niaba yake. Najaribu kutafuta mfumo mzuri wa kunielewa. Kwa mfano, unapotoa kodi katika halmashauri au serikali au ofisi ya chini kabisa, sawa, umetoa kwenye serikali ya kiongozi wa nchi, na inawezekana ile kodi uliyoitoa pale kwenye ile ofisi isiende moja kwa moja kutumika kule Ikulu, ila ikatumika kwenye ile ofisi pale, ila Ikulu itakupa recognition, itakutambua ya kwamba umetoa kodi au umeisaidia serikali au umefanya nafasi yako kama mwananchi katika serikali ya hiyo nchi. Kwa nini? Umetoa kodi na inawezekana ikatumika pale pale ulipoitoa na isiende hata kule ambako inatakiwa kwenda, lakini kimsingi taarifa zako zitafika kule juu ya kwamba fulani katoa kodi. Vivyo hivyo katika Mungu, katika ufalme wa Mungu, Mungu ametengeneza mfumo ya kwamba mnapoleta matoleo katika kanisa yanatumika hapa duniani, hayaendi mbinguni. Hayaendi mbinguni. Haya matoleo unayoyatoa ndio yanatuwezesha sisi niingie kwenye basi niende Mwanza nikahubiri Injili. Nikifika Mwanza MTBC ninaweza nikalala hoteli, ninaweza nikala. Ninapokula mimi ni sawa na Mungu kala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na wewe unahesabika umenipeleka mimi kuhubiri Injili. Na wewe unahesabika ya kwamba umefanya au umeujenga ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao Mungu ameuweka ndani ya kanisa. Na mifumo hii ilikuwepo katika Agano la Kale na tuna mfumo kama huo huo katika Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mfumo wa sadaka katika Agano Jipya sio jambo la kutoa eti kwa sababu tunaisaidia nalisaidia kanisa. Hapana, ni mfumo wa kimbingu kabisa wa namna ambavyo Mungu ataachilia rasilimali kuja katika maisha ya watu, lakini maisha ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Na nikasema hivi, kwa kadri unavyotoa katika ufalme wa Mungu unajiongezea fursa ya ugavi wa kimungu katika maisha yako. Kwa kadri unavyotoa unajiongezea fursa ya ugavi, unaongeza fursa. You are increasing your opportunity to be blessed more. Sasa haina maana ya kwamba kama hutatoa hautabarikiwa, haina maana hiyo, lakini unakuwa umejiongezea fursa ya kubarikiwa zaidi, kwa sababu tunapozungumza baraka, baraka ni nini? Hata wewe kupata chakula ni baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaposema anawalisha wema na waovu, wanaweza wasitoe, lakini bado watapata chakula. Kwa hiyo chakula ni baraka pia. Bwana asifiwe sana. Ila ninapotoa ninajiongezea fursa zaidi. Ni kama vile unavyoona mtu anaenda kusoma. Akienda kusoma akapata elimu, Anajiongezea fursa zaidi ya kupata kazi, tofauti na mtu ambaye hajasoma. Haina maana ambaye hajasoma atapata kazi, anaweza akapata kazi, ila anaweza akapata kazi kwa ugumu zaidi, tofauti na aliyesoma. Kwa hiyo kusoma kuna kuongezea fursa. Utoaji unatuongezea fursa ya kubarikiwa zaidi, unatuongezea fursa ya Mungu kuhusika na maisha yetu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anakuwa anajua, au ufalme wa Mungu unakuwa unajua, zikija mikononi mwa Pastor Dennis zitafika katika kazi yangu. Tofauti na mtu ambaye Mungu anajua akimpatia, zikija zote zitaishia kuliwa. Hata wewe kama ni mzazi unatoa, utatoa kwa nani? Utatoa kwa mtoto ambaye anakula mwenyewe, au utatoa kwa mtoto ambaye anafanya kitu chenye maendeleo ya kesho? Mungu ni mchumi, anawekeza mahali penye faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhani ya kwamba Mungu anawekezaga popote popote tu, utapata tu common blessings, baraka za jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Utazipata. Lakini baraka za utofauti, za kukutofautisha, zinakuja kwa kadri unavyotumia fursa Mungu anazoziachilia mikononi mwako. Na mimi nawaambia, nimewatolea ushuhuda. Mwaka 99 Mungu aliniambia kila uhitaji ulioko katika nyumba ya Bwana ni fursa, ni udongo mzuri wa wewe kupanda. Na tangu wakati huo nimekuwa nikipanda katika udongo huo. Mimi ni shahidi ambaye nimeshuhudia Mungu akiyabadilisha maisha yangu kupitia aina za utoaji ninazozifanya katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema jana pia ya kwamba kitu kinaendelea kuwa kidogo, au sadaka yako au ulichonacho kinaendelea kuwa kidogo kwa sababu kiko mikononi mwako. Lakini ukisha kiweka mikononi mwa Mungu, Mungu huwa anakizidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifunza kanuni hiyo ambayo ninaiweka mikononi mwa Mungu na kumwacha Mungu aizidishe kwa ajili ya baadaye yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona pia shida kubwa sana jana, tuliona shida kubwa sana inayowatesa watu wengi sana linapokuja swala la utoaji au kuingia katika agano la utoaji. Nikasema shida kubwa ni mbili. Kwanza ni choyo, lakini pia ni kukosa imani au hofu. Hofu, kukosa imani. Hizi ni sababu kubwa mbili sana ambazo zinawafanya watu wengi waache kutoa. Of course ziko sababu nyingine nyingi, lakini hizi mbili ni kubwa, choyo na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona Yesu akituagiza katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 21 ya kwamba tujilinde na choyo. Mgeukie jirani yako mwambie jilinde na choyo. Mwambie tena jilinde na choyo. Mwambie ukimaanisha jilinde na choyo. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka niendelee. Leo nataka niendelee na niingie sasa katika kina. Mchungaji, una maana gani unaposema utoaji wa kiagano? Utoaji wa kiagano. What do you mean by covenant giving? Utoaji wa kiagano. Sasa ili kujibu swali hili la utoaji wa kiagano, nimeamua kuyatumia maisha ya Ibrahim. Ibrahim, kitabu cha Mwanzo sura ya 22, ndipo ambapo nitakaa leo sana kukutazamisha maisha ya Ibrahim na jinsi ambavyo utoaji wake alifanya utoaji wa kiagano ambao ulibadilisha sana maisha ya Ibrahim. Uko tayari? Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza na kuendelea. Tuanze wote pale. Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa kwanza. Sema, Bwana Yesu, Nisaidie leo kuhama kiwango changu cha utoaji. Sema ukimaanisha kuhama kiwango changu cha utoaji, kutoka utoaji wa kawaida, utoaji wa mazoea, utoaji usiokuwa na heshima, na kuingia katika utoaji huu, utoaji wa kiagano, utoaji wenye matokeo kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, kuanzia leo ninapofanya uamuzi huu wa kuingia katika utoaji huu, nisemeshe namna iliyo bora ambayo nitasimama katika eneo la sadaka na maisha yangu yabadilike kabisa, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza anasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo. Mambo gani? Mambo ambayo yanayozungumzwa hapa yalikuwa yanahusisha kipindi chote ambacho Ibrahim amepitia. Inazungumza mambo hayo, mambo yaliyoanzia Mwanzo sura ya 12 mpaka Mwanzo sura ya 21, ambayo yalionyesha jinsi ambavyo Ibrahim alitolewa katika nyumba ya baba yake, akaambiwa aende katika nchi ambayo hakuwa anaijua, akatii, akaenda. Alipokuwa anaenda kule, Mungu anamwambia nitakubariki, nitaufanya uzao wako kuwa kama uzao mchanga wa bahari. Mungu anampa ahadi ya uzao, ahadi ya mtoto ambaye anaisubiri kwa miaka 25. Alafu baadaye anampata mtoto huyo, anamlea huyo mtoto mpaka anafika umri wa miaka 16. Umenielewa? Alafu baada ya hapo akiwa na mtoto huyu mmoja wa pekee zaidi ya mtoto Ishmael aliyekuwa naye, Mungu anakuja kumwambia huyo mtoto wa kiagano kwamba amtoe sadaka. Ndio hapo tunapofika, anamwambia ikawa baada ya mambo hayo, Isaka akiwa na umri wa miaka karibia 16, 17 kuelekea 18, anamwambia ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Sasa nielewe vizuri sana. Utoaji wa sadaka kuna wakati Pastor Dennis inaweza ikawa jaribu kwako. Na hasa unapotoa na unatoa kiagano, inaweza ikafika mahali ikawa jaribu kwako. Unaona hapa anasema hivi, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akataka kumjaribu Ibrahimu. Kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu sasa jaribu hapa, naomba unielewe, sio majaribu kama tunavyoyazoea. Jaribu hapa kwa Kiingereza ni test, not temptation. God was not tempting Abraham, was testing Abraham. Kuna tofauti kati ya test and temptation. Yaani neno zuri labda ambalo lingetumika hapa, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akampa Ibrahimu mtihani. Neno mtihani lingeweza kueleweka vizuri. Mtihani aliyopewa ni upi? Mungu akamwita Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Mtihani ukaja, mstari wa pili akasema hivi, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka. God was very specific when it came to this offering. Unapoingia katika utoaji wa kiagano, ni utoaji ambao mara nyingi au mara nyingine Mungu atakuwa anakuja kwako na kukueleza sadaka maalum anayoitaka katika maisha yako. Very specific. Anakwambia nyumba yako toa. Anaweza akakwambia gari lako toa. Anaweza akakwambia ile 500,000 ulionayo benki toa. Anaweza akakwambia hiyo 20,000 ulionayo kwenye pochi sasa hivi toa.
Kwa hiyo mtu ambaye yuko katika agano la utoaji wa kimungu ni mtu asiyekwenda kwa mazoea. Kwa sababu sana wakati wowote frequency ya kimbingu inaweza ikajituni katika maisha yake na akajikuta hata sadaka aliyokuwa ameandaa akabadilishiwa utaratibu wa utoaji wa sadaka hiyo. Mungu anamwambia mchukue. God was very specific. Mchukue mwana wako wa pekee Isaka umpendaye. Isaka wako ni nani? Isaka wako ni nani? Bwana asifiwe. Wewe Isaka wako ni nani? Nakumbuka wakati fulani mwaka 99 nafikiri 2000 nikiwa chuo kikuu, niliwaambia utajiri pekee niliokuwa nao mimi, nilikuwa na utajiri wa TV, redio na deki yake. Na nilikuwa navipenda sana kwa sababu ndio vilikuwa vitu vya thamani sana kwangu. Na nilikuwa na TV ya inchi 21. Mwaka 99 mimi, TV ya inchi 21. Unaweza ukajua ilivyokuwa kubwa. Maana wakati huo ndio ilikuwa TV nadhani kubwa, si ndio? Inchi 21. Nilikuwa naipenda, lakini ni ile yenye chogo, tumbo. Nilikuwa naipenda. Na nilikuwa na deki yake. Kwa hiyo nilipoinunua nikanunua na deki yake nzuri sana ya Sony. Nzuri sana. Sasa nilikuwa na mchungaji wangu mmoja ambaye kila wakati, kwa sababu alijua sasa mimi na ile deki, kila wakati ananiomba, kwa sababu ana familia, ananiomba, naomba ile deki tukaangalie mikanda pamoja. Alikuwa na television lakini hana deki. Kwa hiyo nilikuwa naipenda, lakini nampenda na mchungaji wangu. Kwa hiyo kila akiniomba nampa, kila akiniomba nampa. Siku moja nilipompa, Mungu akanisemesha, akaniambia hivi, Dickson, najua unapenda hiyo deki, lakini hiyo deki sio ya kwako. Sasa hivi imeenda kwa huyo mchungaji, mpatie, ibaki huko huko. Nazungumza, God is very specific unapokuwa mtoaji wa kiagano. Na utoaji wa kiagano sio wa hela tu. Unaweza ukaenda mpaka kwenye vitu. Huku ndani nikaanza kujiuliza, mimi mwanafunzi sina hela za kununua deki nyingine, nafanyaje? Nikampatia, akaenda nayo. Ilipofika siku, kwa sababu karibia kila Jumapili jioni nilikuwa naenda kuichukua. Kwa hiyo Jumapili hiyo nilipokuwa naenda kuichukua, nikaenda, nimefika kwake, anajua sasa nimekuja kuichukua. Huku ndani pananiambia, sauti moja inaniambia ichukue, sauti nyingine inakwambia nimekwambia uiache. Nikashindana na ile sadaka na ile sauti. Nilikuwa na kawaida nikikaa pale labda mpaka saa 1, siku hiyo ikaenda saa 1, ikafika saa 1:30, nikasogea saa 2 kasoro, saa 2 kamili, saa 2:15. Niko Mwenge na wakati huo natakiwa kurudi Muhimbili. Saa 2:30 yule pasta nikamwambia, pasta nataka kuondoka. Pasta akawa anataka kuanza kufunga ile deki. Mungu akaniambia hapa hapa. Nikamuita yule pasta, nikamwambia pasta, sasa leo siondoki na deki kwa sababu Mungu ameniambia niwabariki na niwaachie hii deki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati natoa moyoni, mdomoni unatoa vizuri, huku ndani panauma. Isaka wako. Bwana asifiwe sana. Lakini utoaji huo mpaka leo ni mahali ambapo, ni eneo ambalo hatung'ang'ani. Wiki kama 2-3 sijui zilizopita huko nyumbani kwangu, TV yangu ya inchi 65 asubuhi wanaamka haiwaki. Imegoma kuwaka. Bwana asifiwe. Wakina Dani wananiambia, baba tuko nyumbani na tunahitaji TV na sina hela mfukoni. Lakini utoaji wangu wa kiagano, huo utoaji wa hiyo deki unazungumza katika eneo hilo mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Niliinua tu simu moja kwenye duka, mpaka leo sijaweza kuilipia hiyo TV. Nikamwambia nahitaji TV ya inchi 85. Wakaniambia mchungaji, ipo, iko moja tu.
Njoo uchukue. Nikaenda nikachukua, wakanipeleka vijana, wakaifunga pale, na sijamaliza kuilipia mpaka leo. Hata nusu ya pesa sijaweza kuilipia. Ni eneo ambalo sing'ang'ani. Nyumbani kwangu hapakosi televisheni kwa sababu ya utoaji huo wa kiagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza utoaji wa kiagano. Kuna wakati nilikuwa na gari nzuri sana saluni inaitwa Toyota Cressida, nzuri kweli, nilikuwa nalipenda hilo gari. Nimemaliza kulikarabati vizuri, liko vizuri sana. Nimemaliza kulikarabati, nataka kuanza kuitumia tu. Mungu akaniambia hili sio la kwako. Unalifanyaje hili gari? Mungu akaniambia kaliuze, alafu hizo pesa nenda kawasaidie wapendwa wanaotafuta mitaji kanisani. Nikalichukua ile gari nikaliuza shilingi 3,500,000, nikaenda nayo kanisani. Nikawatafuta watu wafanyabiashara. Mungu aliniambia very specific wafanyabiashara. Na ile programu ingekuwa inafanya kazi mpaka leo. Sasa Mungu ananiambia nataka nianzishe programu ambayo nitawasaidia wafanyabiashara. Hii utakachokuwa unafanya, unampa mambo kiasi kidogo anachokitumia, ataitumia ile hela, ataizungusha, alafu baadaye atairudisha tumpe Diogene, Diogene naye atairudisha tumpe Geoffrey, Geoffrey naye atairudisha tumpe Nice, Nice naye ataizungusha, atairudisha tumpe Nice. Nikawapelekea wapendwa, nikampa. Nilipowapa wale wapendwa wakachikishia nayo. Na ilikuwa hela nyingi, 3,500,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza utoaji wa kiagano. Isaka wako ni nani ambaye ni mgumu sana kumtoa katika maisha yako? Kama unashindwa kutoa shilingi 2,000 tu kanisani, ukiambiwa utoe kiwanja, ukiambiwa utoe nyumba. Nazungumza, Mungu akamwambia mchukue mwanao wa Isaka. Na unapofanya maamuzi ya kuingia katika utoaji huu wa kiagano, sana wakati wowote Mungu anaweza akakwambia utoe lolote. Chukua mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketeza. Sikiliza, huyu mtoto hakuwa mtoto wa kawaida, alimsubiri miaka 25. Ni kama wewe umepambana, umesubiri kwa maombi na kila kitu, alafu ghafla unapata hela ya mtaji. Alafu ghafla unasikia sauti inakwambia toa. Nakumbuka kuna wakati fulani tulikuwa tunajenga kile choo, kile choo kilikuwa kimekaa pale. Hapo ndipo paweka mpaka kabla tujamishia vyoo pale. Tulikuwa tumejenga kile choo, kimefika mahali fulani, hela zimekwama, hakuna mtu anatoa sadaka tena. Watu wote wanaona kama, unajua kuna wakati utoaji kanisani unawaambia watu wachangie jambo, alafu inafika mahali kama watu wote wanachoka kuchangia. Nilikuwa na binti yangu mmoja hapa ambaye alikuwa anakaribia kuolewa. Huyu binti alikuwa amejidunduliza shilingi 2,000,000 kwa ajili ya kununua vitu vyake vya send off, gauni, anunue viatu, anunue na mapambo yote ya send off. Yule nikatangaza, jamaa tunahitaji hela ya kumalizia choo, akiwa amekaa huku. Mungu akamsemesha hiyo. Akamwambia Mungu, lakini hii ni ya send off. Mungu akamwambia usiwaze habari ya send off, toa. Sasa Mungu, na imebaki sijui miezi mingapi, sijui mitatu, sijui minne kuelekea send off. Ndio hela pekee, hana chanzo kingine cha fedha. Akang'ang'ana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akiwa ofisini, Mungu akamwambia, nimekwambia ile hela iliyoko benki 2,000,000, toa, mpelekee Pastor Dickson. Binti wa watu akaitoa ile hela, akaweka kwenye pochi, mtafute Pastor Dickson. Akapiga simu, Pastor Dickson, Pastor uko wapi? Ananitafuta na kunitafuta wapi? Namwambia nitakuja. Jioni sikuja. Siku hiyo inayofuatia sikuja. Siku ya tatu akanipigia simu, ananiambia mchungaji, anatamani hata kulia. Anamwambia mchungaji, naomba nikuone. Binti wa watu akaja, amefika kwangu wakati huo natumia bado ile ofisi ya mama alionayo pale hivi, nimekaa pale, binti wa watu anatoa bahasha, naikumbuka mpaka leo, bahasha nyeupe mbili anazitoa, ndani yake zina shilingi mabunda mawili, ya moja lina bunda la 1,000,000 na nyingine bunda la 1,000,000. Alafu anaanza kulia, anamwambia mimi sijui huyu Mungu wako, Lakini huyu Mungu wako kaniambia nilete hizi shilingi milioni 2 ambazo ndio zilikuwa hela yangu pekee ya send off. Nilisema ni ndogo ikiwa mikononi mwako, lakini ikija mikononi mwa Mungu ni kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Wakati ananiletea huku ndani nikawa najiuliza sasa hii ni hela ya send off, lakini Mungu akanikumbusha mwaka 95, 94, yes 94. Nilienda kuhubiri katika vijiji fulani pale Tabora, vijiji maskini sana. Na nilipokuwa nilihubiri mkutano wa karibia wiki nzima, na ninamaliza wiki ile siku ya Jumapili, wakaniletea sadaka watu ambao wamejikusanya, wakaniletea shilingi 30,000 wakanipa kama sadaka. Walipokuwa wananipa ile sadaka nikawa naikataa. Naambia Mungu huku ndani, nawaambia ninyi wenyewe mna hali ngumu na kila kitu. Mungu akaniambia, Dickson, pokea hiyo sadaka. Akaniambia ukiacha kupokea hiyo sadaka unamtangazia, unawataka waendelee kukaa katika umaskini walioko. Kwa hiyo pokea hiyo sadaka, uwabariki, watamkie maneno ya baraka. Alafu akaniambia Mungu, ukitaka kuwarudishia toa na wewe sadaka, ila pokea. Kwa hiyo binti wakati analia ananiambia huyu Mungu wako sijui, nikakumbushwa yale maneno, nikazipokea zile sadaka, alafu nikasikia kumbariki. Nilipokuwa namuombea nikasikia maneno haya ya kwamba utafanya send off ambayo hutanunua chochote wewe mwenyewe. Na ndivyo ilivyokuwa. Send off yake na harusi yake ilikuwa kubwa na ya kifahari ambayo hakununua chochote. Yes, one of the best send off. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nazungumza kumtoa Isaka. Nazungumza utoaji wa kiagano. Sio utoaji mwepesi. Sio utoaji mwepesi, sio utoaji wa kukurupuka. Ni utoaji ambao tangu Mungu amenifundisha siri hii, huwa ninakaa chini na kupiga magoti na kuomba. Hasa inapokuja kwa mfano kama itakavyokuja Jumapili hii, tuna ahadi za kufanya kwa mwaka huu. Lazima niende magotini, nipige magoti na kumuomba Mungu na kumwambia Mungu, mwaka huu unataka nifanye kitu gani katika nyumba yako? Unataka niende umbali gani katika nyumba yako? Bwana asifiwe sana. Unafanya. Kwa hiyo akamwambia mchukue mwanao wa pekee Isaka uliyemsubiri kwa miaka 25. Nenda katika juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia, na umtoe sadaka ya kuteketezwa. Unajua maana ya sadaka ya kuteketezwa? Sadaka ya kuteketezwa ni sadaka inayopotea. Maana nyingi sana sisi washirika tukitoa sadaka tunataka tuanze kuifuatilia imefanya kitu gani? Ndio ile ilinunua viti vile. Ni vizuri sana kupewa ripoti, lakini Mungu akusaidie ufike mahali unafanya sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ambayo ukiitoa hufuatilii tena kujua imefanya kitu gani. Bwana asifiwe sana. Moja kati ya jambo la msingi sana kwa viongozi wa makanisa kama mimi, we need to be responsible kwa watu tulionao. Lazima tuwajibike kwa watu tulionao kwa kuwapa ripoti ya kila tunachokifanya. Mojawapo ya ripoti ambazo tunawapatiaga ni ripoti za fedha, ripoti za fedha. Lakini Mungu awasaidie sana. Nakumbuka kwa mfano mwaka juzi, sijui ni mwaka juzi yule, Moja kati ya ripoti nilitoa hapa na nikawaeleza watu ya kwamba Bwana, kuna watu wangu wanaonisaidia kuhudumu hapa madhabahuni hawajapewa allowance zao, na zilionekana hela nyingi. Watu wakaacha kutoa, wakasema kumbe tukitoa wanakula. Kwani wewe ulidhani zinaliwa na kina nani? Bwana asifiwe. Sababu sadaka wanakula watendakazi wa madhabahuni, lakini sadaka unakula wewe. Hata wewe hapo ulipokaa sasa hivi unakula sadaka. Feni hiyo inayowaka inakupepea ni sadaka. Umeme huu unaowaka ni sadaka. Hicho kitu unachokitokalia ni sadaka. Hicho kitu umekikuta kisafi, pamesafishwa, kuna mtu alikuwa anasafisha hapa analipwaga allowance, ni sadaka. Kwa hiyo wote tunakulaga sadaka. Tunachotofautiana ni kiwango cha sadaka tunazokula. Kuna wengine wanakula fungu kubwa la sadaka na wengine wanakula fungu dogo la sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Asante. YouTube video ni sadaka. Yaani kule ili tuwepo YouTube ni sadaka, bando, kila kitu. Tunakula sadaka. Na wengine hapa mnakula sadaka kuliko hata mimi mchungaji wenu.
Sijui kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna watu wanaweza wakaamini ya kwamba nina mwaka mzima sijachukua allowance hapa kanisani. Mwaka mzima sijachukua allowance hapa kanisani. Ila kuna watu kila Jumapili tunawapa allowance. Bwana asifiwe sana. Ila mimi nina mwaka mzima hivi ni Disemba ngapi? 20 na ngapi ndio mnipa? 23. Ndio mara ya mwisho mimi kuchukua allowance hapa kanisani. Na allowance yenyewe ni ile ambayo ni hawa watoto wangu waliniambia tu, baba lazima na wewe upokee allowance. Na kweli nisipochukua allowance kutoka kwenu nawafungia mlango wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikawaambia watoto wangu hao, nikawaambia acha tuisogeze kwanza kazi ya Mungu mbele. Isogee. Na kuna watendaji wengine hapa ninao kanisani ambao hawachukui, wana muda mrefu sana hawajachukua allowance zao. Kwa hiyo tutoke katika mindset ya kuwaza ya kwamba sadaka wanakula wachungaji. After all ni lazima wale wachungaji, ni lazima wale watendakazi. Wewe fanya utoaji wako wa kidhabihu. Mtoe. Kwa hiyo mchukue mwanao uende ukamtoe sadaka juu ya mlima katika nchi ninayokwenda. Angalia mstari wa 3. Anasema hivi, Ibrahim akaondoka alfajiri. Sikiliza, hatuambii Ibrahimu akadiscuss na mke wake. Wanandoa nisikilizeni hapa. Tunapofika kwenye swala la sadaka, kuna sadaka nyingine Mungu anakusemesha hata mwenzi wako anaweza asijue. Bwana asifiwe sana. Kuna sadaka ambazo mimi mke wangu kaambiwa hata sitakai kufuatilia. Anafanya yeye na Mungu wake. Tena ukitaka kuingilia hizo sadaka unaingilia ugomvi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo na mimi nina sadaka zangu ambazo na Mungu wangu ninatoa, yeye haingilii. Of course tuna sadaka ambazo tunatoa kama familia, lakini kuna sadaka za kwetu binafsi. Kwa hiyo Ibrahim, hili lilikuwa la Ibrahim, kwa sababu anayetoa mbegu ya mtoto ni mwanamume. Mayai ya mama yalikuwepo siku zote, lakini yalikuwa hayau watoto. Anayetoa watoto ni mwanamume. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambiaje? Anamwambia ondoka. Ibrahim mwenyewe akajua, aha, ili ni tokeo langu. Akaondoka asubuhi, akambeba mtoto alfajiri, akatandika punda wake, akamchukua pamoja na vijana wengine wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Sadaka inahitaji maandalizi. Akafanya maandalizi yote ili atoe sadaka yenye heshima, atoe sadaka ambayo inampendeza Mungu wake. Sasa wewe endelea kudanganywa na watu wanaokuambia sio lazima utoe. Wewe endelea kudanganywa na watu. Ndio utakapokuja kujua ya kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu tofauti sana na ulimwengu ambao tunaishi katika damu na nyama. Una kanuni zake ambazo lazima uzielewe. Bwana asifiwe. Kumbuka uko kwenye eneo la biashara ambapo kuna wana wa kidunia kule wametoa sadaka mbaya zaidi na kubwa zaidi kuliko wewe. Leo tunasikia kuna watu wanatoa wazazi wao. Leo tunasikia kuna watu wametoa wake zao. Leo tunasikia kuna watu wametoa watoto wao. Leo tunasikia kuna watu wametoa ndugu zao kama makafara. Hao ndio watu ambao wewe unashindana nao. Ni kweli kabisa una dhabihu ya Yesu Kristo ambayo imemwagika kwa ajili yako, imekuweka huru mbali na hii laana na mikosi. Lakini kumbuka utoaji wako Ni fursa ya mbingu sasa kufanya provision katika maisha yako. Fursa ya mbingu kuleta ugavi katika maisha yako. Uwezi ukanidanganya mimi leo ya kwamba utoaji haufanyi kazi. Uwezi ukanidanganya. Ni kama vile uwezi ukanidanganya ya kwamba Yesu haokoi, kwa sababu nimeokoka na nimekuwa kwenye wokovu miaka 33 sasa. Uwezi ukanidanganya ya kwamba Yesu haokoi, sababu nimeona. Huwezi ukanidanganya Yesu haponyi, maana kwa mikono yangu na kwa maneno yangu nimeshuhudia Yesu akiponya, nimeshuhudia Yesu akifungua watu, nimeona watu wenye mapepo wakifunguliwa kutoka katika mapepo. There is no way you can convince me ya kwamba Mungu aponye. Nimeshuhudia wamama ambao waliambiwa mimba zimeharibika, ninaweka mikono juu yao na mtoto aliyesema ametoka, mtoto anabaki katika tumbo. There is no way utaniconvince ya kwamba Mungu aponye. The same faith, imani hiyo hiyo na matendo hayo, hauwezi ukaniconvince ya kwamba sadaka haifanyi kazi. Onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Shida yako ni haujaonja. Shida yako ni umbali ambao hujawahi kujaribu. Lakini ukijaribu kama sisi ambao tumeshawahi kujaribu, unaweza ukajua matokeo ya sadaka uliyoifanya. Sadaka zina matokeo. Sadaka ni namna ya Mungu kuachilia provision, kuachilia ugavi wa kimungu. Sadaka haimsaidii Mungu, haimsaidii mchungaji. Sadaka inakusaidia wewe mtoaji wa sadaka. Na utaona hapa mbele. Nimechagua hii passage leo ili niiruhusu iseme pamoja na wewe. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akafanya maandalizi ya kuni na kila kitu kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Sadaka huwa haitolewi kokote. Sadaka inatolewa mahali ulipoambiwa na Mungu. Na kila sadaka ina utaratibu wake wa kutolewa. Huwezi ukapata matokeo ya sadaka iliyokuwa imeelekezwa kwa yatima unapoileta kanisani. Huwezi ukapata matokeo kwa fungu la 10 kulitoa kwa muhitaji aliyekuja nyumbani kwako. Sadaka zina kanuni zake. Na ndio maana ukienda hata kwa wana wa dunia wanapewa masharti kwa sadaka walizonazo. Sasa sisi Yesu kaisha tukomboa, hatuna masharti ya sadaka. Lakini sadaka kuna mahali Mungu huwa anakuambia uitoe. Jukumu lako ni kuitoa mahali Mungu alipokuambia uitoe. Na sikiliza, sio kuitoa tu mahali ulipoambiwa kuitoa, na kwa wakati Mungu aliyokuambia utoe. Kwa nizungumze kidogo wakati. Wakati. Mwambie jirani yako wakati. Neno wakati, wakati ni neno la Kiingereza time, ambalo katika lugha ya Kigiriki linatafsiriwa maneno makubwa mawili. Neno la kwanza ni chrono, chrono au chronos, ambapo tunapata neno chronometer, kipimia muda, saa, chrono. Kwa hiyo unapotaka kujua wakati au muda unaupima hivyo, ndio unajua muda. La kwanza. Tafsiri au neno la pili linalotumika kuonyesha muda, time kwa Kiingereza, kwa Greek ni neno kairos. Kairos, K A I R O S, kairos. Kairos. Hili neno tunazungumzia, it is an opportune time. Opportune time. Ni fursa ya wakati ambayo fursa hii inabidi uisimamishe. Kwa Kiingereza nasema you seize the opportunity. Unasimamisha hiyo fursa.
Sasa Mungu anapokuambia toa sadaka, mahali nilipokuambia pana wakati, pana kairos. Na ndio maana kwa mnaotoa nadhiri, nadhiri ina wakati, ina kairos, ina opportune, ina fursa ya wakati ambayo lazima uisimamishe, uishike. Sasa haujitolei. Kwa mfano Ibrahimu angeambiwa mtoe mwanao wako hapa, alafu akakaa miezi mitatu ndio akaenda kumtoa. Amemiss the kairos. Nitakueleza. Oh my Lord, amnielewe. Wakati Mungu anamwambia Ibrahim, panda katika mlima kunitolea sadaka, on the other side, upande wa pili, Mungu alikuwa na yeye anapanda na mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Sijui kama mnanielewa. Upande mmoja Ibrahimu anapanda, upande mwingine Mungu anapanda. Kama Mungu angepanda na kufika kileleni na asimkute Ibrahimu alivyomwambia apande, Mungu angekuja na sadaka yake. Utaiona pale mbeleni. Mungu alikuja na sadaka yake mlimani ambayo alikuwa anataka afanyie mabadilishano kati ya sadaka ya Ibrahimu na sadaka ya kwake. Kama Ibrahimu angeukosa wakati huo, he could have missed the kairos moment. Na hiki ndicho wengi huwa mnakikosa. Ni kweli unatoa sadaka, but you miss the kairos moment. Una miss, unakosa ile fursa ya kukutana na Mungu pale juu ya madhabahu. Umeweka nadhiri, unaitoa miaka mitatu baadaye. Mungu alishakuja akakusubiri, hauonekani. Alikuja na kondoo, mbadilishane. Kwa hiyo sadaka ni kwa mahali ulipoambiwa, lakini kwa wakati. Watoaji wa sadaka wa kiagano wanatoa mahali walipoambiwa na kwa wakati walioambiwa. You don't choose, my Lord. Hauchagui muda wa kutoa, unatoa katika muda wa Mungu. Kutoka sura ya 25, Mungu alipomwambia Musa wamtwalie sadaka, alikuwa na wakati wa kupokea sadaka. Kama kuna mtu angetaka kutoa akaja kutoa miaka mitatu baadaye, he could have missed the moment Musa alikuwa ameitoa. Dhahabu ilikuwa inahitajika ili madhabahu itengenezwe. Haikuwa inatakiwa kusubiri, haikuwa inatakiwa kuchelewa. Leo ninaona watu wengi sana wanafanya haya makosa, technical mistakes hizi. Wanamtolea Mungu nje ya wakati na mahali Mungu alipokusudia watoe. Muulize jirani yako muda na wakati. Mimi nimejiwekea kama utaratibu wangu. Sasa huu ni wa kwangu. Nikitoa ahadi ya mwaka, nimejiwekea Januari mpaka Machi lazima nimalize. Ni mimi. Yangu yote yatasimama kwanza, la Mungu liishe kwanza. Baada ya mwezi wa tatu huwa naanza kukimbizana na la kwangu. Na kwa sababu tayari nimeshafungua, nimesha meet the opportune moment. Mbingu zinafunguka zenyewe. Pesa inakuja yenyewe. Kwani kila kitu kinakuja, kinajipanga, kinaji-orchestrate, kinajipanga katika barabara ambayo Mungu amekusudia kiweze kujipanga. Why are you struggling? You miss the kairos moment. Niliwaambia jana, tangu ulipofanya uamuzi wa kuacha kutoa, ndio ulikuwa umefanya uamuzi wa kuanza kuishi maisha magumu. Angalia, Ibrahimu akaenda paka alipoambiwa na Mungu. He didn't miss the opportunity. He didn't miss the kairos moment. Hebu mwambie jirani yako kairos. Mwambie fursa ya wakati. Angalia mstari wa 4. Wa 4. Siku ya tatu, sikiliza. Ibrahimu alitembea kwa siku tatu.
Akipatafuta mahali pa kutolea sadaka. Nasikiliza, anasema siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale pakari mbali. Mahali Mungu anapokuagiza utoe sadaka huwa unapaona. Sikiliza, mahali panaweza pakawa katika jambo ambalo Mungu anakuelekeza kufanya. Anaweza akakuelekeza kwa watoto yatima, anaweza akakuelekeza kwenye ujenzi wa kanisa, anaweza kuelekeza kuyabadilisha na kuyabariki maisha ya mtu fulani, anaweza kuelekeza kuibariki huduma fulani, anaweza kuelekeza kumbariki mchungaji fulani, anaweza kuelekeza kumbariki ndugu fulani. Kuna mahali ambapo huwa unapaona, na Mungu akikuonyesha utapajua tu na utaelewa tu. Akapaona pakiwa mbali. Namba 5, angalia. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda tukamwabudu Mungu na kuwarudia. Nisikilize, nisikilize. Utoaji wa sadaka sio jambo la jumuiya. Kuna watu mmezuiwa kutoa sadaka na watu wengine. Ambia, mmesikia wanatangaza huo mchango, usitoe. Hilo jambo halitafanikiwa. Utoaji wa sadaka sio jambo la jumuiya. Na kimsingi jifunze kujitenga na watu wakati unataka kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ni namna ya kuabudu. Anasema hivi, kaeni hapa sisi tunapoenda kuabudu. Mtu anayetoa sadaka huwa anaabudu. The one who gives offering, he honors God, he is worshiping God. Anamwabudu Bwana. Swala la ibada na swala la kuabudu ni lako binafsi. Mimi nimejifunza. Huwa nawaambia watu, we kama hutaki kutoa we acha, mimi nitatoa. Utoaji ni binafsi. Kuna watu walishafanya maamuzi ya kumtolea Mungu. Kuna watu walishafanya maamuzi ya kuto kumheshimu Mungu. Kuna watu wana ugomvi na Mungu wao na wanatafuta watu wa kugang pamoja nao, wa kuungana pamoja nao, ili waingie katika kundi la watu wasiotoa sadaka pamoja nao, wasife peke yao. Kuna watu wanataka kwenda jehanamu na wanataka kufanya dhambi na makosa pamoja na watu wengine. Usiingie katika kundi hilo. Sadaka ni ibada na ni binafsi. Ibrahimu anawaambia kaeni hapa. Kumbuka hakumwaga mke. Na kuna hawa vijana. Hivi ulishawahi kujiuliza Ibrahimu angeenda na hao watu wakati anamfunga Isaka na anampandisha juu ya madhabahu, hawa si wangempiga hawa? Si wangemshinda hawa? Na kuna watu wamesikia unatoa sadaka kubwa, wanakuambia lione linatoa sadaka kubwa kama halina mahitaji lenyewe. Na wewe ukawasikiliza hao kwa ujinga wako ukaacha kutoa sadaka. Toka katika ujinga huo, toka katika hali kama hiyo. Mungu akusaidie, funguka leo. Sadaka na utoaji wa sadaka ni wako binafsi. Usisikilize watu. Nakwambia usisikilize watu. Pastor Dennis, nani ameshatoa huko ili na mimi nitoe? Acha ujinga huo. Watu wote hawajatoa. Ngoja basi na mimi nilikuwa nataka nipeleke hii shilingi 100,000, ngoja nipeleke 10,000 na mimi kwanza. Acha ujinga huo. Kuna watu wananiahidi hapa simaki zile ahadi za kila mwaka. Una uwezo kabisa wa kuitoa mara moja Januari yote, lakini unasema kwa kuwa niliahidi nitatoa kila mwezi shilingi 5,000 5,000, unatoa 5,000 na una shilingi 60,000 za kutoa. Kwa nini utoe 5,000 5,000 na usitoe shilingi 60,000 yote kwa wakati mmoja? Do it quickly. Fanya kwa haraka. Usimpe adui nafasi ya kukuhubiria. Wengi mmeshindwa kutoa sadaka maana mmetoa nafasi kwa adui ya kuwahubiria. Ibrahimu akamwambia kaeni hapa, sisi tunaenda kuabudu. Sadaka na utoaji wa sadaka ni ibada. Mimi sijui kama unanielewa, ila kama hutaki kuelewa ni wewe mwenyewe. Mimi nasema hivi, utoaji wa sadaka ni ibada na huwezi ukaniconvince kuacha kumwabudu Mungu wangu. Angalia mstari wa 6. Angalia mstari wa 6 na utanielewa sana. Ibrahimu akazitoa hizo kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe. Sadaka huwa inajibeba yenyewe.
Akamtwika Isaka mwanawe, yeye akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wawili, yani yeye Ibrahim na sadaka. Sadaka sio jambo la jumuiya. Angalia mstari wa 7. Sadaka huwa inaongea. Si unaiona hapo? Sadaka inafanyaje? Ngoja nikwambie. Sadaka huwa haina shida katika kutolewa, ila huwa inaongea. Sadaka ikaanza kuongea. Isaka akasema na Ibrahim babaye. Akamwambiaje? Akamwambia, baba yangu. Ibrahim akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo, kuni zipo. Yaani anachomwambia ni hiki: madhabahu ya MTBC ipo, mhubiri kwenye madhabahu Pastor Dickson yupo, upako Pastor Dennis ananiambia upo, shuhuda za miujiza na matendo makuu ya kimungu zipo. Sadaka akamwambia, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Wewe nikwambie, sadaka huwa inaongea, na moja kati ya maongezi ya sadaka ni hii: haitaki kutoka katika mkono wako. Kila sadaka huwa inataka kubaki mikononi mwake aliyenayo, ila wewe unayetoa sadaka ndio una jukumu la kuisemesha sadaka kwamba it is for your best if I give you. Yaani ni kwa faida yako we sadaka kama nikikutoa. 8. Ibrahimu akamwambia, Mungu atajipatia mwana kondoo wa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili, sadaka ikanyamaza. Mungu atajipatia. Ndani yake Ibrahimu alikuwa anajua Mungu kaniambia nimtoe mwanangu. Anamwambia mwanae Mungu atajipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. 9, angalia. Wakafika mahali pale Ibrahimu alipoambiwa amtolee Mungu sadaka. Alipofika mahali pale akajenga madhabahu huko. Sadaka inatolewa madhabahuni. Na ni lazima kama ni mtoaji wa agano uanze kujenga madhabahu mbalimbali katika maisha yako. Madhabahu ni kitu gani? Sasa kwa wale ambao hawajawahi kunisikiliza nafundisha somo la madhabahu, unaweza ukaenda katika ukurasa wangu wa YouTube utakuta nimefundisha mfululizo wa kutosha kwa habari ya somo la madhabahu. Lakini ngoja nikusaidie kidogo hapa. Madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho huwa unakutana na ulimwengu wa damu na nyama. Narudia, ni mahali ambapo ulimwengu wa roho huwa unakutana na ulimwengu wa damu na nyama. Yaani kwa maneno mengine, dunia hii ya Tanzania na ulimwengu huu, mahali ambapo unakutana na mbingu ni hapa madhabahuni. Madhabahu ni mahali pa mabadilishano ya vitu kutoka katika ulimwengu wa mwili kuja kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho kwenda katika ulimwengu wa mwili. It is a place of exchange. We exchange, tunabadilishana vitu. Nachukua magonjwa na yaleta madhabahuni, madhabahu inatoa uzima. Nachukua laana, mikosi na mabalaa na yaleta madhabahuni, Madhabahu inatoa baraka. Nachukua kilicho kidogo changu nilichokitafuta kwa jasho na kung'ang'ana na kileta madhabahuni. Madhabahu inatamka provision, baraka ya maongezeko. Kwa hiyo Ibrahimu akajenga madhabahu. Jijengee madhabahu. Na ziko madhabahu mbalimbali unaweza ukazijenga. MTBC kwa mfano ni moja kati ya madhabahu ambayo unaweza ikawa nayo katika maisha yako, kukutana na mahitaji yaliyoko katika nyumba ya Bwana hapa. Lakini unaweza ukawa na madhabahu katika nyumba za yatima, ukawa na madhabahu yako mara moja, mara mbili, mara tatu au mara nne, mara tano kwa mwaka, unayabariki maisha ya watoto yatima. Ni madhabahu unajenga. Unaweza kuwa na madhabahu ya kujenga, kubariki maisha ya wahitaji. Kwa hiyo unakuwa na watu, umetenga fungu katika maisha yako, unabariki maisha ya watu ambao ni wahitaji. Unaweza kuwa na madhabahu ya kubariki na kugawa vyakula, kugawa fedha, kugawa vitu vya jinsi hiyo katika maisha ya watu na kuyabariki. Jenga madhabahu mbalimbali katika maisha yako. Your success in this life is an outcome of the altars that you build. Madhabahu unazozijenga zinaamua kiwango cha mafanikio utakayokuwa nayo. Fountain Radio ni madhabahu. Unasema siwezi kufikia watu kwa injili, mimi siwezi kwenda kuhubiri, lakini mara moja kila mwaka nitatenga shilingi yangu 1,000,000, 500,000, 100,000, nitaipeleka Fountain Radio na kuambia hii nunueni umeme, hii tumieni kwa matumizi ya Fountain Radio, hii lipeni watu ambao wanafanya kazi mahali hapa ili waendelee kupeleka injili mbele. Umejenga ile, unaifanya kuwa madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim akajenga madhabahu huko. Wewe umejenga madhabahu gani? Sasa sina muda wa kupita, lakini katika Isaya anasema jiwekee alama za njia, jitengenezee miti ya kukuongoza. Lazima maisha yako yawe na alama za njia, yawe na vitu ambavyo vinakuongoza. Kuwa ni mtu ambaye ni principled man, mtu mwenye utaratibu, mtu mwenye kawaida ya kufanya vitu vya kiroho ambavyo vitasababisha matokeo katika maisha yako ya damu na nyama. Usiwe mtu ambaye unaishi bila agenda katika ulimwengu huu. Be a man with an agenda in this world. Akajenga madhabahu huko, kisha akaziweka kuni, alafu akamfunga Isaka yule sadaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. 10. Angalia 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake juu, akakitoa kisu ili amchinje mwanao. Kimsingi kwa Ibrahim Isaka aliisha kufa. Sadaka inatakiwa kuwa imetolewa hata kabla haijaitwa madhabahuni. Oh my Lord. Nasema hivi, sadaka inatakiwa kuwa imetolewa hata kabla haijaja nini? Sijui kama nazungumza na mtu mama Pastor Elizabeth, hivi ushawahi kujiuliza ungekuwa ndio wewe hapa unamfanya mwanao Dani hivi? Unajua tunalisomaga kama jambo rahisi tu. Ndio jini unamfanya Adriel hivi. Sio jambo rahisi. Tunalizungumzaga tu kiwepesi. Kama Mungu asingetokea hapa, kisu kilikuwa kinachomwa kwa huyu mtoto. Baba alikuwa anachinja. Na swali lilikuwa najiuliza, hata mama mchungaji anasaidia, hajiulizi hata atasemaje kwa mkewe akirudi nyumbani. Hajiulizi hata vyombo vya serikali na nini vikitokea atajibuje. Shida yetu leo tunadodosa dodosa na kuchunguza sana. Hii sadaka ninayotaka kutoa, hivi wataitumiaje? Hivi wataifanyaje? Hivi wataitengenezaje? Hivi ikienda pale, hivi nini nini nini? Yaani tuna maswali mengi ambayo hatusaidii. Wangapi mnanielewa? Angalia. Nataka uone mistari inayofuata matokeo ya utoaji wa kiagano.
Ndipo malaika wa Bwana, huyu malaika wa Bwana anayezungumza hapa ni Yesu mwenyewe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu. Utoaji wa sadaka, my Lord, mama mchungaji, utoaji wa sadaka ndio unaonyesha kama ninamcha Mungu au simchi Mungu. Ni moja kati ya vitu vinavyoonyesha hali ya moyo wa mtu. Na ndio maana sishindanagi na watu ambao wanapinga utoaji wa sadaka, sababu wananionyesha hali ya moyo wao. Yaani wao masuala ya kumcha Mungu sio ya kwao. I don't debate when it comes to giving. I'm addicted to giving. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usimnyoshe. Sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu. Kama ukuweza kunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee, nini umemzuilia Mungu wewe? Hivi ni kweli kabisa ukuwa na uwezo wa kutimiza ile nadhiri uliyoiweka? Ni kweli? Au ile safari ya mbugani ilikuwa ya maana zaidi kuliko sadaka? Au ile kubadilisha kununua simu mpya kulikuwa kwa maana zaidi kuliko sadaka? Sasa nimesema sitaki kuwahukumu mimi, ila mimi nataka niwaonyeshe tu, unapoacha kutoa sadaka inatuonyesha aina yako ya moyo. Hata ukikukuruka hapa ukatupigia kelele ukasimama unatuambia nampenda Yesu, kumpenda Yesu na kuona kwenye sadaka. Sadaka zako zinaniambia unampenda umpendi. Haiwezekani from nowhere Pastor Mambo ulikuwa unatoa shilingi 100,000, alafu from nowhere kipato chako hata kama kimebaki pale pale au kimeongezeka ukaanza kutoa shilingi 20,000, uniambie uko sawa? Au uko sawa? Mwambie jirani yako hauko sawa. Jichunguze. Ni kama mtu aliyekuwa anaomba lisaa lizima alafu leo anaomba dakika 10 anakuambia niko sawa. Hayuko sawa. Ila amejiplease tu, amejipa matumaini tu, niko sawa. Niko sawa. Ulikuwa mzuri sana mtoaji wa sadaka kabla hujaenda Bible school. Ila the moment ulipoenda Bible school umeacha kutoa sadaka afu unaniambia uko sawa. Hauko sawa. Ulikuwa mtoaji mzuri sana wa sadaka pastor kabla hujawa mchungaji. Alafu ghafla unakuwa mchungaji unaacha kutoa sadaka. Hauko sawa. Ulikuwa unatoa sadaka sana kabla hujabarikiwa. Ila tangu ulipopata hiyo nafasi ya ofisi, ulipoanza hiyo biashara, na leo una kipato kikubwa zaidi, umekuwa sasa nasema nabana matumizi. Mbona ukubana matumizi wakati hauna? Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Wewe umeshatuonyesha. Sasa usiondoke hapa na hukumu. Mimi sina sababu ya kukuondoa hapa na hukumu. Mimi nakwambia the reality of life. Tuseme ukweli. Nilikuwa na kipato cha shilingi 100,000. Sadaka yangu ilikuwa shilingi 50,000 kwa Mungu. Leo nina 1,000,000, sadaka yangu ni shilingi 30,000. Nampenda Mungu kweli? Atuzungumze ukweli. Pastor Elizabeth, wakati nakuchumbia nilikuwa naenda kununua nguo dukani. Alafu leo nimekuoa huko nyumbani kwangu, naenda kukununulia nguo ya mtumba. Nakupenda kweli? Hivi nyie watu mnanielewa? Mnanielewa nyie watu? Kipato chako kinaongezeka kila siku, lakini uongezeki katika Mungu. Uongezeki katika utoaji. Unafunga milango ya baraka za uongezeko, unafunga vyanzo vya ongezeko, unafunga. Mungu anamwambia Ibrahim, sikiliza, angalia mstari wa 13 ndio utanielewa. The power That is in giving. Baada ya kutoa, Mungu anamwambiaje Ibrahimu? Sasa Ibrahimu, inua macho yako uangalie, na tazama kondoo mume yuko nyuma yako. Wakati Ibrahimu anang'ang'ana kubeba kuni na moto na kila kitu kumleta sadaka madhabahuni, on the other side Mungu alikuwa anapambana na yeye kumleta mwana kondoo ili wabadilishane. Mungu alikuwa anajua itakuwa ndogo ikiendelea kuwa mikononi mwako, ikija mikononi mwangu inakuwa kubwa. Mungu akamwambia Ibrahimu, inua macho yako. When you were busy to bring the offering, mimi nilikuwa busy ku bring the parcel of reward katika maisha yako. Sijui kama mnanielewa nyie. Yaani wakati wewe unaendelea kujitahidi kuleta sadaka madhabahuni, Mungu na yeye anaandaa kibegi cha baraka zako ili mkutane madhabahuni. Na ndio maana wengi mmemisi hii baraka. Kila wakati Mungu amekuja na kibegi chake madhabahuni ili awabariki, wewe umeshindwa kutokea na sadaka yako. Sasa waendelea kudanganywa na watu wasiotoa sadaka. Kamuulize yule mpagani ambaye hana Mungu, ambaye anatoaga makafara, siku akiacha kutoa kafara nini huwa kinatokea? Nenda kamuulize. Ibrahimu alipoinua macho yake akamuona kondoo. Kwa hiyo Isaka uhai wake ukabadilishwa na kondoo. Huyu kondoo anayetoaje hapa ni Yesu Kristo mwenyewe aliyechinjwa tangu misingi ya dunia. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa yule kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Huyu ni Yesu, wanabadilishana. Na kilichofuata, angalia pale 14. Ibrahimu akapaita mahali pale Jehova Yire, yani katika mlima wa Bwana itapatikana. 15, katika mlima wa Bwana itapatikana. Alafu malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akamwambia. 16, anamwambiaje? Sikiliza baraka zilizokuja. Akasema, nimeapa. Na ogopa Mungu anapoapa. Kwa sababu Biblia inatuambia hivi, ahadi za Mungu ni kweli. Sasa kwa nini Mungu mpaka aape kama ahadi zake ni kweli? Kwa sababu anachokisema hapo, it is for sure, lazima atakitimiza. Hakika lazima atakitimiza. Ngoja niseme na watu ambao mnatoa na mnatoa kiagano. Kila wakati unapofanya utoaji wa kiagano, kuna apizo kutoka kwa Mungu la baraka juu yako. Na kutamkia apizo la kimungu la baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Akasema, nimeapa kwa ajili ya nafsi yangu kuwa kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Kwa Kiingereza nasema, and your offspring shall possess the gates of your enemies. Sasa kuna mtu mmoja atakuja na majibu na maswali, ataniambia, mchungaji, unaniambia kitu gani? Huyu Ibrahimu anayeambiwa uzao wako utazidishwa kama mchanga wa bahari, tunaona aliishia na mtoto mmoja Isaka. Hiyo akili ya kijinga itakwambia hivyo. Covenant giving, the blessings of the covenant giving are the generational blessings. Hamjanielewa? Baraka za utoaji wa agano ni baraka za vizazi. Ni baraka ambayo inatembea kutoka katika kizazi ulichonacho kwenda kizazi kinachofuata na kizazi na kizazi na kizazi. Na ndio maana unatakiwa sasa we kama mzazi na ndugu uanze kujiuliza, umeng'ang'ana maisha yako yote, unataka watoto wako na watoto na watoto wanaokuja waendelee kung'ang'ana kama wewe, au unataka kuwabadilishia? He is talking about generational blessings here. Anazungumza baraka za anasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Mungu akupe uwezo wa kupossess the gates of your enemy. Mungu akupe uwezo wa kumiliki malango ya adui zako. Na ninatangaza, may your offering gives you a door. Mungu ikupe mlango. Sikiliza, damu ya Yesu Kristo inakupa uwezo wa kumiliki malango, lakini sadaka yako inaweza ikakupa uwezo pia wa kumiliki malango ya adui zako. Hiki ndicho watu wanashindwa kuelewa. Hatuzungumzii mbadala hapa. Tunazungumzia kwa pamoja. 18 anasema maneno haya, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu. Kila unapotoa sadaka, na sadaka ambayo inagusa moyo wa Mungu, Mungu anaona umeitii sauti yake. Ukitaka kujua huo unamtii Mungu ndio jini au haumtii Mungu, angalia utoaji wako. Lini uliambiwa utoe ukakaidi? Hiyo ni dalili tosha tu wewe uwaga umtii Mungu. Hata tukidanganyana, wewe ndio mkweli mwenyewe, yaani tusidanganyane. Mwambie jirani yako mkweli wa maisha yake ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa utasoma haya maandiko kwa wakati wako mwenyewe ili uendelee kuona kile ambacho Mungu ameendelea kusema katika maisha haya. Lakini jana nilizungumza nikasema tujikinge na tujilinde sana na choyo. Tujilinde na choyo. Kwa sababu choyo inasababisha vitu vingi sana tukose katika maisha yetu. Choyo inasababisha vitu vingi sana tunakosa katika maisha yetu. Na Mungu akusaidie ujilinde na choyo. Wengi wameacha kumtolea Mungu kwa sababu kwanza wana hofu. Na hofu ni matokeo ya kukosa imani. Mchungaji, unazungumza kitu gani? Angalia Waebrania sura ya 11 mstari wa 4 anasemaje? Angalia. Nasikiza, huwezi ukatoa kama una imani. Kwa hiyo ukiona mtu ana debate kwa habari ya utoaji, ni dalili tosha tu kwamba kiwango chake cha imani kina tatizo. Anasema hivi, kwa imani, soma pamoja nami jamani. Kwa imani Habili alifanyaje? Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Watu wanaotoa sadaka iliyo bora ni kwa sababu wana imani kwa Mungu anayemtolea. Na sikiliza, sikiliza. Hajasema kwa imani Habili alitoa sadaka nyingi, ila anasema kwa imani Habili alitoa sadaka iliyo bora. Kuna maneno mawili ya Kiingereza, moja ni quantitative na la pili ni qualitative. Mungu anachokiangalia sana inapokuja swala la utoaji ni ubora wa sadaka unayoitoa kuliko wingi wa sadaka unayoitoa. Haya, mmenielewa? Ubora, mwambie jirani yako ubora. Mchungaji, tunapimaje ubora? Yesu anawatazama watu wakitoa sadaka katika kitabu cha nadhani cha Luka kama sikosei, Marko sura ya 4 mstari wa 24. Angalia pale. Tunapimaje ubora? Marko sura ya 4 mstari wa 24. Marko sura ya 4 mstari wa 24. Akawaambia, nilikuwa nataka pale alipotoa yule mwanamke senti 2. Ni wapi hapo? Ndio hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo hapo eh? Anasema akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa na tena mtazidishiwa. Na alafu anasema kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiyekuwa na kitu hata kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Nitarudi katika hilo andiko, lakini andiko ninalotaka kulizungumzia ni lile andiko la yule mama aliyetoa senti 2. Alitoa senti 2 zake za mwisho. Marko 12:42, twende pale Marko 12:42, alafu tarudi katika hilo andiko nizungumzie nini tofauti ya wingi. Tunapimaje ubora? Ubora tunaupiga Marko 12:42. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. 43. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote katika sanduku hili la hazina. 44. Angalia, maana hao wengine wote wametia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia yote aliyokuwa nayo. Sasa ningekuwa na chombo cha sadaka hapa ningeonyesha Yesu alichokuwa amekifanya. Niletee chombo cha sadaka pale. Kimbia mambo. Yesu alifanya hata kile, beba tu kile chombo cha sadaka. Leta hapa. Bwana asifiwe. Hicho hicho. Haleluya. Yesu alikuja wakati wanatoa sadaka. Chombo kimefunguliwa hivi. Alafu Yesu akasimama hapa. Njoo utoe mambo. Mambo anatoa, akaangalia 50,000. Mama pale akaja akatoa, akaona senti 2. Yesu anapimaje ubora wa sadaka ulionayo? Anaangalia kutoka katika ulichobakiza. Ubora unapimwa katika ulichobakiza, sio katika ulichokitoa. Naomba nikusaidie. Nikiwa na shilingi 100,000 nikatoa 10,000, naonekana nimetoa sana. Tofauti na mtu aliye na shilingi 1,000 akatoa 500. Aliyetoa 500 katoa sadaka bora kuliko aliko aliyetoa shilingi 10,000. Kwa sababu katika huyu wa 500 kwenye 1,000 yake kabakiza 500, yani kwa maneno mengine katoa 50% ya maisha ya sadaka yake, wakati huyu katoa 10% ya sadaka yake. Mungu huwa anaangalia umebakiza nini. Ubora unapimwa katika ulichobakiza. Cha pili, ubora unapimwa katika unatoa katika ipi. Nina mahitaji ya watoto wangu ya shule, kodi za nyumba na kila kitu, nimezilipa zote, zimeisha. Alafu mkononi mwangu nimebakia shilingi 50,000. Sawa? Sasa katika ile 50,000 nakuja kutoa sadaka. Alafu kuna mtu kama Geoffrey hapa hajalipa kodi ya nyumba, hajapeleka mtoto shule na kila kitu, alafu bado anamtolea Mungu sadaka. Geoffrey katoa bora zaidi kuliko mimi ambaye nilimaliza mahitaji yote alafu ndio nikaja kutoa sadaka. Nimetoa katika ziada. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anasema maneno haya. Asante mama. Mathayo 6:33 anasema maneno haya. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Haya nayo yazungumza ambayo nimekuwa nikiyazungumza tangu siku ya Jumatatu hata leo. Haya ndiyo namna ya kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Lazima tujifunze kumfanya Mungu wa kwanza kwanza katika maisha yetu kabla ya vitu vingine. Swali langu kwako jioni ya leo tunapomaliza hii siku yetu ya 4, Mungu ni wangapi katika maisha yako? Mungu ni wangapi kwenye maisha yako? Mungu ni wangapi? Watu wengi sana wameshindwa kutoa. Wengi wanatoa nje ya imani, wanatoa kwa sababu wanashindwa kutoa kwa sababu ya hofu. Lakini kundi la pili wanashindwa kutoa kwa sababu ya choyo. Lakini la tatu wanashindwa kutoa kwa sababu ya mifumo ya utegemezi ya kidunia iliyopo. Mama mchungaji, watu wako radhi walipe kodi za serikali, walipe kodi za NSSF, walipe kodi za mkopo wa shule waliosoma, walipe kodi za kila kitu, na wakose sadaka ya kumtolea Mungu wao, na wanaona ni sawa kabisa. Mifumo iliyokuzunguka imekutengenezea utaratibu wa maisha ambayo huna kitu cha kumpatia Mungu wako. Umekuwa tegemezi kwenye mifumo. Una tamaa ya kununua gari, unaamua kwenye mshahara wako unaenda kutumia mshahara wako kukopa. Unakopa milioni 30 kwenye mshahara wako unaenda kununua gari. Ikija Jumapili wakati wa kutoa sadaka unasema, mchungaji, sina sadaka ya kutoa. Kwa nini? Nina mkopo benki. Wewe, mifumo inakufanya tegemezi.
Fika mahali, tufike mahali tuanze kuishi nje ya mifumo hii. Baba Diojini, umeweza kumsomesha mtoto wako primary, ukampeleka sekondari, ukamlipia, amefika form 5 na form 6 ukamlipia, eti anaenda chuo kikuu, ada za chini ya uliokuwa unalipa primary, unasema akachukue mkopo. Unamuingiza mtoto wako kwenye mfumo tegemezi. Usimuingize mwanao kwenye mfumo tegemezi ambao kesho utamnyima sadaka ya kumtolea Mungu wake. Kijana, baba yako amekulipia karo vizuri, uko chuoni umelipiwa karo vizuri, unasikia na wenzako wanapata mikopo na wewe unachukua fomu ya mkopo eti unajaza upate mkopo. Una uhitaji gani wa kukopa wakati umelipiwa karo na wazazi wako? Tumia hiyo hiyo, jitoe katika mfumo tegemezi, unakuingiza katika madeni, na wengi mnateseka hivyo. Vitu vingine ni vizuri sana, lakini vina uharibifu wake. Umeshindwa kutoa sadaka kwa sababu unaenda kudunduliza kwenye kikoba. Na nidundulize ili ikifika mwisho wa mwaka ninunue kiwanja. Kweli huu ndio mfumo wa Mungu wa sisi kununua viwanja? Nawauliza. Mimi nawauliza. Bwana asifiwe. Bwana, sitaki kuleta condemnation kwenu, lakini mimi nawauliza. Wakati hauna kazi Geoffrey, ulikuwa unaweza ukaishi kwa shilingi 10,000. Leo sababu gani ya msingi inakufanya wewe ukachukue salary advance? Najaribu kukuuliza tu. Kwa sababu unashindwa kuelewa kwamba unapochukua salary advance unaanza kujiingiza kwenye mfumo tegemezi. Mfumo wa madeni. Ikifika mwisho wa mwezi unachopewa hakitoshi kukulisha, huwezi ukatoa sadaka, umeanza kujiingiza kwenye mfumo tegemezi. Unafika wasaa ya sadaka, mchungaji, sina sadaka ya kutoa, unajua nilikopa sana. Wewe, hii ni sababu ya kuja kwa Mungu wako aliyekulinda mwezi mzima. Ulikopa sana. Mimi nawauliza, nani ametuloga akili zetu? Nani ametuloga fahamu zetu? Kitu gani kinatuaminisha ya kwamba tunaweza tukaendesha maisha kwa namna yetu sisi wenyewe bila kumtegemea Mungu? Hivi hamuoni hiki mnachokifanya ndicho kile kilisababisha watu baada ya Kaini? Ukisoma katika sura ya ngapi ile? Ya 4, baada ya Abili kutoa sadaka iliyo njema, Kaini akatoa sadaka iliyo mbaya, akamkosea Mungu. Alipofukuzwa mbele za Mungu Kaini alijitengenezea mfumo, alitengeneza mifumo minne katika maisha yake. Mfumo wa kwanza ambao Kaini alijitengenezea mfumo wa ulinzi, wa kujilinda. Alijitengenezea silaha kwa sababu alisha haribu na Mungu. Kwa hiyo akasema ngoja nijilinde mwenyewe. Cha pili, Kaini alijitengenezea katika mfumo wa ulinzi akajitengenezea majeshi, na ndio kutoka hapo tumetengeneza majeshi ya ulimwengu huu. Mfumo wa pili ambao Kaini alijitengenezea mfumo wa burudani, wa kujiburudisha, ndio miziki ya kidunia inazaliwa kutokea hapo. Mfumo wa tatu ambao Kaini alijitengenezea ni mfumo wa kujitegemeza. Akaacha kutegemezwa na Mungu, akaanza kujitegemeza mwenyewe. Na ndio maana kuna watu wengi leo mmeacha kutegemezwa na Mungu, mnataka kujitegemeza wenyewe. Ukitaka kununua gari, umepanga hesabu zako vizuri ununue gari. Ukitaka kununua nyumba, umepanga hesabu zako vizuri ununue nyumba. Hata wakati mwingine ukumbuki, hata tu kuna nafasi ya kupiga magoti na kumuomba Mungu. Unajua tu hizi hesabu nilizoziweka, gari nitanunua, nyumba nitanunua, hiki nitanunua. Umeona tu kirahisi. Umejiaminisha kwa kazi ulionayo. Hivi unajua kuna siku unaweza ukawa unaenda kazini afu ukapata ajali ya bodaboda na ukashindwa kutembea. Watakupa bed rest ya miezi 6, na baada ya miezi 6 wataanza kukulipa nusu mshahara. Watakupa bed rest ya miezi 6 mingine. Baada ya hiyo miezi 6 mingine watakuterminate kwa kushindwa kuja kazini. Hivi unajua hicho kitu? Shida yako umetumainia gari yako, nani kazi yako sana.
Lazima ifike mahali tuanze kumtumaini Mungu kama Mungu ambaye anaweza akaishika kesho yetu. Ni maombi yangu haya niliyoyazungumza kwa siku hizi nne yasiyo ya kwamba nilikuwa ninapoteza muda, lakini yajenge kitu. Ni shauku yangu kuanzia 2025 niwaone watu ambao wataingia katika utoaji wa kiagano, watu watakaosema Mungu kwanza katika maisha yangu, watu watakaosema nataka nimjaribu Mungu kama alivyomjaribu Ibrahim. Kwa nini Ibrahim anaitwa baba wa imani? Anaitwa baba wa imani kwa sababu ya jambo hili. Mtu ambaye alikuwa anapiga magoti na kumwomba Mungu na chochote kinatokea katika maisha yake. Nataka kuwa mtu huyo. Baba, nataka kuwa mtu wa namna hiyo. Mungu, natafuta uzao, watu ambao watatembea katika roho hiyo, watu ambao hawatafanya ukawaida, watu ambao hawatatoa na kusema tu naendelea kwa mazoea yale yale niliyokuwa nayo. Mwaka huu nataka nione tofauti, nataka nianze kutoa kwa tofauti, nataka nianze kufanya kwa tofauti. I want to test this God. Angalia kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 11. Anasema maneno haya, Malaki 3:11. Anasema maneno haya, angalia anachokizungumza pale, anasemaje? Malaki pale. Watu ukiwafungulia andiko hili wanadhani tu ya kwamba tunaanza kuwaletea tu mafungu ya 10. Angalia turudi mstari wa 10 pale. 10, angalia 10 anasemaje? Tuanze 10 afu tuendelee hapa. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Mungu ametupa nafasi ya kumjaribu kutokea katika utoaji wetu. Katika kitabu cha Yakobo anasema Mungu hajaribiwi, lakini katika utoaji Mungu ameruhusu tumjaribu. Kwa nini usiinuke na kuwa mtu ambaye unamjaribu mwaka huu? Umejaribu kwa njia zako miaka yote, umeona njia hiyo haitoki. Kila siku unajaribu, kila mwaka umejua njia hii haitoki. Kwa nini kuendelea kujaribu njia hiyo? Why don't you try another way? Kwa nini usijaribu namna hii ya kuleta chakula nyumbani kwa Bwana ghalani mwake? Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, ili mjue ya kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Mbingu zina madirisha, mbingu zina madirisha. Mungu anaweza akafungua madirisha, na usicheze pale Bwana anapokufungulia madirisha. Anasema nitakufungulia madirisha ya mbinguni, nitakumwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Angalia 11. 11 anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kwa nini uwe ni mtu wa kupoteza? Kwa nini mambo yako yaharibike tu? Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba yenu, asema Bwana wa majeshi. 12 anasema maneno haya, anasema na mataifa yote watawaiteni heri, nanyi mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Mungu ameachilia baraka ya kumjaribu. Mungu ameachilia mlango wa kumjaribu. Mungu anataka watu watakaoweka hatua na kusema mwaka huu nataka nikujaribu Bwana. I want to test you Lord. Nataka ninunue gari kwa imani mwaka huu. Nataka nijenge kwa imani mwaka huu. Nataka nisome kwa imani mwaka huu. Nataka niendeshe maisha yangu kwa imani mwaka huu. Na ninapofanya hivyo, nataka nikujaribu Bwana kwa ajili ya utoaji. I want to see you God. Will you be that man? Mimi sikwambii utoeje mwaka huu. Hili naliacha ndani ya moyo wako. Kama vile Mungu alivyomtembelea Ibrahimu katika usiku akamwambia Ibrahimu, inuka kamtoe mwana wako wa pekee. Wewe pia Mungu atakutembelea usiku huu na atakwambia kwa habari ya kitu ambacho au jambo ambalo utalifanya katika utoaji wako. May your life change. Maisha yako yabadilike. Ninakuombea neema ya mabadiliko. Ninakuombea neema ya kwenda kiwango kingine. Mimi sijui utoaji wako umekuaje, lakini ninachotaka kusema ni jambo moja. God can intervene your life. Mungu anaweza kaingilia hali yako. Fika mahali ichoke hali yako. Tamani Mungu aingilie kati. Tamani. Mungu, nimechoka.
Na Baba, najisikia vibaya kila wakati watoto wako wanapokuja katika ofisi yangu na kunieleza ugumu wa mahali wanapopitia. Mungu, natamani wakujue wewe, wakufahamu wewe, wakuone wewe Bwana, waone ya kwamba wewe ndio msaada wao, wewe ndio tumaini lao, wewe ndio nguvu yao, wewe ndio ambaye unaweza ukawainua na kuinua biashara zao. We have depended on men's ideas. Tumetegemea sana ideas za wanadamu. Tumetegemea njia za wanadamu. Walituambia tuwekeze, tudundulize. Walituambia tufanye hiki na kile. Hata tumejinyima, hatuli kabisa. Tukiwekeza, tunaishi kama watumwa. Tunaishi Baba katika maisha ambayo hayakuwa mpango wako. Maana Bwana, tunajaribu kudunduliza. God, show us another way. Tuonyeshe njia nyingine, njia ya kufanya kwa namna yako, njia ya kutenda kwa namna yako. Kama alikuwepo mtu kama Ibrahimu ambaye alikuwa tajiri, tajiri wa wanyama, tajiri wa magari, tajiri wa wajakazi, hata mimi Bwana naweza, Bwana naweza kuishi zaidi ya kile kinachokuja mikononi mwangu, naweza kuishi zaidi ya mipango ya wanadamu. Mungu nisaidie. Oh Jehova, ingilia kati Bwana, ingilia maisha yangu. Oh my Lord. Oh God. Mungu, hili ni eneo ambalo sijakujua bado. Ni eneo ambalo ningetamani nikujue zaidi. Mwaka huu Baba, ninaweka ajenda ya kukujua zaidi kwenye eneo hili la utoaji. I want to test you to the dimensions of which I have never tried, Lord. Mungu, nataka nikujaribu katika viwango ambavyo sikuwahi kuvijaribu huko kabla. Mwaka huu Bwana, nakusudia ndani ya moyo wangu kufanya jambo ambalo sikuwahi kulifanya Bwana. Nisaidie Bwana kufanya. Nisaidie Jehova kwenda an extra mile into my giving. Nisaidie Bwana kwenda hatua nyingine zaidi katika utoaji wangu. Nipe kutokusikiliza maneno ya wanadamu. Nipe kutokusikiliza the theology of man. Nipe kutokusikiliza the ideas of man. Nipe kutokusikiliza the frustrations of man. Nipe kutokuangalia the crushing of the world economy. Nipe kutokuangalia kuvunjika na kuharibika kwa uchumi wa dunia. Nipe kuangalia uchumi wa kimbingu. Nipe kukuangalia wewe Bwana. Nipe kukutazama wewe uliyeangikwa pale juu. Nipe kukutazama mfalme wangu. Nipe kukutazama wewe Bwana, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yangu. Maisha yangu hayatabaki vile yalivyo. Sitang'ang'ana mwaka huu. I'll never struggle, Lord. I'll never be a beggar, Lord. Sitakuwa omba omba Bwana. Sitang'ang'ana Bwana. You are opening my doors, Lord. You are opening my windows, Lord. You are opening my windows, God. My Lord, my God. Sitaki uwe haraka, ila nataka mpaka Jumapili hii endelea kuzungumza ndani ya moyo wako, ni nini ungetamani kufanya kwa Mungu mwaka huu. Jumapili nitakupa fursa na opportunity za vitu vya kufanya kikanisa, lakini wewe unaweza ukawaza vya kikanisa na hata nje ya kanisa. Be the participator in the building of the kingdom of God. Kuwa mshiriki katika ujenzi wa ufalme wa Mungu. Usiwe mtazamaji. Jesus, nataka nikujue. Nataka nikujue Yesu. Nikujue Yesu. Kijisikia kupiga magoti saa hii na kuomba, kijisikia kusimama, kijisikia kulala katika uwepo huu wa Mungu na kutengeneza na Mungu wako.
This is your moment. Baba, asante. Asante kwa ajili ya semina yetu hii ya pili, semina ya Partners Gathering, Covenant Givers, semina ya watoaji wa agano. Mungu asante kwa kuwa kuna watu unawazaa katika ulimwengu wa roho leo na kuwaingiza katika level ya agano. Kama vile ulivyoingia na Abraham, tukaliona agano kwa Isaka likifanya kazi, tukaliona agano kwa Yakobo likifanya kazi, tukaliona agano kwa Israel, na mpaka leo hii ulimwengu mzima Israel ndio taifa ambalo Mungu linaongoza kwa utajiri. Hivyo hivyo ambavyo Bwana sisi tutaliona agano lako katika maisha yetu. Mungu, mambo hayatokei tu kwa sababu yanapenda kutokea, lakini kwa sababu kuna watu huwa wanasababisha yapate kutokea. Asante kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu wanaingia katika barabara hiyo ya kufanya maamuzi makubwa ya kukutolea wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, Jumapili hii tutakapokuwa tunatoa fomu za kuwapa fursa ya watoto wako kuchangia katika kanisa, Mungu wasemeshe, lakini wasemeshe vitu vingine nje ya kanisa ambavyo Baba ungetamani pia wavifanye ili kupeleka mbele ufalme wako. Wabariki watoto wako katika jina la Yesu. Mbariki kila mmoja anayeshika sadaka sasa ili aweze kukutolea. Uwaongeze na kuwazidisha katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Kabla tujamtolea Mungu sadaka, Roho Mtakatifu amenikumbusha niseme jambo hili. Wakati najiandaa na somo hili nilifanya utafiti, na labda siku ya kesho au Jumapili nitazungumza. Ibrahim baraka yake hii aliyoipata hapa ilienda kwa Isaka. Isaka baraka ile ilienda kwa Yakobo. Yakobo ilienda kwa Israel. Na leo hii baraka hiyo imeenda kwa taifa la Israel ulimwengu mzima. Takwimu kafuatilie leo, katafiti tu. Maana mambo mengine nikikwambia kayatafiti mwenyewe. Kaangalie the world income ya watu, yani viwango vya watu kifedha, za kipato kifedha. Taifa la Israel leo ndio linaloongoza ulimwenguni kwa watu wake kuwa na kipato. Kipato cha watu wa Israel kinaongoza ulimwengu mzima. Kaangalie matajiri wengi sana katika taifa la Marekani, wengi wao wana asili ya Israel. Ukimwona tajiri yote huko Marekani ana asili ya Israel, kamfuatilie vizuri. Akifuatilia ruti yake, ana ruti ya taifa la Israel. Alichokifanya Ibrahim kwenye mlima huu mlima Moria, kimeleta impact mpaka leo. Vipi wewe ukifanya leo kukuleta impact kwenye familia yako? Najua umetoka kwenye familia maskini, familia isiyokuwa na chochote, lakini unaweza ukageuza leo. Mungu akusaidie ufanye katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, ninawapenda na ndio maana nawaambia haya.